Mpasuamsonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.
Yanga oye! Yanga oye! Mheshimiwa Rais mstaafu awamu ya 4 Dr. Jakaya, Mheshimiwa Waziri Habari, Michezo na Utamaduni Dr. Harrison Mwakyembe, bibi yangu na mamangu kipenzi, viongozi wote nikianza na mwenyekiti, makamu. Mimi sijaja hapa kama mshabiki wa mpira, nimekuja hapa kama serikali. Nimeona nia ya dhati ya Yanga kufufuka upya, na mimi Mheshimiwa Rais mstaafu, kwa namna ya kipekee kabisa ninaelewa umuhimu wa timu kubwa kama hizi zinapofanya michezo katika mkoa wetu, sababu uchumi wetu unajengwa na michezo pia. Baada ya kusema hayo, kwa sababu tuko kwenye swala zima la harambee, mimi nimetafakari kama serikali, kwa sababu hao wengine wote waliotoa milioni 200 ni wakazi wa Dar es Salaam, waliotoa milioni 300 ni wakazi wa Dar es Salaam. Mzee Jakaya katika uongozi wake alifanikisha Simba kupata uwanja Mabwepande, wakati yeye akiwa ndani ya moyo wake anajua yeye ni Yanga. Mzee, ulipanda mbegu njema, na mimi nawapa uwanja Yanga Sports Club Kigamboni. Yanga oye!
Watanzania na wapenzi wa Yanga kuwaonyesha eneo ambalo niliahidi siku ya Jumamosi kwenye harambee. Nimeongozana na mwenyekiti wa Yanga, nimeongozana na makamu, nimeongozana na kaimu ambaye tunafahamu ndugu yetu Kaaya na viongozi wengine akiwepo mwenyekiti wa timu ya Yanga ya watoto wa kike. Lengo la leo ni kuonyesha eneo, sababu siku ya rasmi ya kuwakabidhi ni siku ya Ijumaa, ambao tutakuwa na jiwe la msingi na mashabiki wa Yanga tutakuwa nao hapa kama sehemu ya kuashiria mwanzo mpya wa safari ya ufufuko wa Yanga Sports Club ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kipekee namshukuru Mungu sana kwa sababu mimi najua kuwa kiongozi ni jambo moja, lakini kuwa kiongozi ambaye Mungu amekupa baraka ni jambo la pili.
Furahi sana kwa sababu mimi ndio njia yangu kwenda shambani. Nina shamba kule Mwasonga. Kila nikipita hapa, sababu ni mtu wa michezo, nilikuwa natamani kwamba eneo hili ilikuwa ni uwanja. Sasa bahati tumefika na ni eneo ndio lile lile. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa niaba ya watu wanachama na wapenzi wa Yanga kumshukuru mkuu wa mkoa. Alisema Jumamosi, watu walidhani kama labda ni mzaa, lakini leo jana tumekutana naye na leo tumeonyeshwa. Kwa hiyo ombi langu tu ni kwamba huo ndio muona utakiwa tufanye, kwa sababu michezo haiwezi kwenda bila msaada wa serikali. Kwa nimesema juzi pale kwamba hatuwezi kufanya kazi pekee yetu, na serikali inatambua kwamba unapokuwa na vilabu kama hivi inachangia kwenye maendeleo ya michezo kwenye nchi. Kwa hiyo tumelifurahia na nichukue tu ombi kwa wanayanga, Kwa tujui Ijumaa ni saa ngapi? Amesema mkuu hapa ni saa 3 asubuhi. Kwa ombi langu tu kwa Yanga wa Dar es Salaam wajipange saa 3 asubuhi tukutane hili eneo.
Kuwa huru kutuambia maoni yako penye sehemu ya comments, nasi pamoja na watazamaji wengine tutayasoma na kuyaweka maoni yetu pia katika harakati za kuchangia mada haya, kwani mchango ni kuchangizana. Kwa habari kemkem zilizohaririwa kwa ustadi na ufundi, bila papara wala payuka payuka, hapa ndipo. Subscribe na ubofya alama ya kengele ili usipitwe na habari kama hizi, habari murua, habari motomoto, habari zinazochipuka kila siku. Mimi ni Mpasua Msonobari nikiripotia Sasa Africa Productions, Zanzibar Visiwani.
Usikose kujiunga, yani kusubscribe katika YouTube channel yangu @Msonobari.